Ya muumba wako. There are so many voices that can speak, but there's only one voice. Wakati inaongea, it makes a difference. Na hii sauti ni sauti ya Mungu. There are so many voices that can speak, but there is only one voice. Wakati inanena, inawacha impact katika maisha yako. Hailinganishwi na miaka na experience ile uko naye ama umekuwa nayo ya maisha. When you hear the voice of God, yule ambaye amekuchagua, yule ambaye amesema ninajua hata hesabu ya nywele zako. When you hear that voice, wakati inaongea, maisha yako never remain the same. Hallelujah. Now, even today, God still speak. Maana ninahisi na ninasikia wengine wakisema, how does he speaks? Na wakati anaponena nitajuaje ya kwamba Mungu anaongea? I'm here to tell you, ladies and gentlemen, Mungu anaongea. Mungu anaongea na achagui, anaongea. Lakini ili ukasikie sauti ya Bwana, lazima uwe tayari kutii yale atakaosema katika gharama yoyote. Maana wakati anapoongea, there is always a price to pay. Mungu haongei na kukuacha bure. Mungu haongei ubakie ordinary. You are not ordinary. Na Mungu haongei akuache wa kawaida. Wakati wowote anaponena, there is a price to pay. Na hiyo price haitalipiwa na bishop. Wacha kuachia wachungaji mambo mengine. Kila mtu ana msalaba wake, na kila mtu ana gharama ile anafaa alipe, na kila mtu atatoa hesabu. When you are in a church like this one, Uzima Teletele, haufai kujielewa ni kama uko hapa kusaidia. You have a mission to achieve and you must achieve that mission. Usiwe kanisani as an ordinary person. Utaolewa na nzige, utaolewa na swara. People will play with your life. Wata misuse position yako katika kingdom. And positions are very important in the kingdom. Na ndio maana Mungu aliposhuka katika bustani ya Edeni, aliuliza Adamu, where are you? There is always a place. Lazima Mungu akupate wakati wowote anataka kunena na maisha yako. You can't be anywhere. Hey, hufai kuwa kila mahali. Ati kuna prophet katika mji, hata wewe ni prophet. Kuna nabii ametokea, hata wewe si ulitokea? Kwani are you still in your mother's womb? Si ulitokea? Mungu ana value wakati unatambua position yako ni gani. Why are you in this church? Why are you in Uzima Teletele? Kwa nini uko Mombasa? Kwa nini wewe ni mshirika wa hapa? Na hii si medical round. Hii si chama ya mikopo. Ukitaka mikopo njoo kwa Beula. Na lazima tukuangalie kabla tukupatie. Hatukuangalii kwa sababu unanena na lugha. Kuna wengi wananena na lugha na tumewaeka pending. Pesa si ya mchezo. Nasema pesa si ya mchezo. Pesa sio ya mtani. Ati karakaba naomba loan. Wapi? Piga ndimi uone kama zitaanguka. Lazima uwe na position ya kusababisha mambo yafanyike. Mungu anatembea katika bustani. Anasema kuna mtu nilieka mahali. Kuna mtu alipandwa akae Uzima Teletele. Why are you we watembea tembea ukitafuta nini? That's why many believers, they don't grow spiritually. That's why many believers wamekaa ni kama wana marasmus. Mtu ameokoka miaka mingi lakini hakui. Akisikia tarumbeta ya crusade mahali anataka kupeleka mizigo yake. Kwani wewe hukuchukuliwa mizigo Kalvari? Saa ingine mimi huumia roho. I did this on Sunday. Niliuliza kanisani nani ana mahitaji tumwamini Bwana, wakakuja mbele. Nikamwambia nani amewaambia mje mbele? Niliuliza nani ana mahitaji. Sasa leo hatuombi.
Tutaondoa mahitaji yetu na offering ya Thanksgiving. Walirudi watu 10. Wakasema mahitaji imeisha. The moment I stepped there, I felt the anointing. Kaambia you are a liar. Lazima ujue position yako. Where are you, Adam? Alikosekana. Mwanaume akikosekana position yake, nyumba inaharibika. Nyumba inakuwa si nyumba. Wacha niongee, msiseme hii ni family service. Hata ikiwa family service, the gospel is balance. I say the gospel is balance. Mbona mnakaa kimya kama njugu iliyowekwa kwa maji? Nasema the gospel is balance. Msikae ni kama mmekuja ku... Hapana bwana. We are in church. Tuko katika uwepo wa Mungu. Wacheni kukaa ni kama mnataka kuniandikia mstari. Hapana bwana. Ati nitaandika kitabu ni mchore nani? No, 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 no. The gospel is balance. Mama akikaa kwa position yake, things will flow. Kuna wamama bwana wanatoka position zao wanaleta tabu. Mwanamke anakaa kama yeye ndiyo ndume, akiongea kwa ukuta wa jikoni wafikiria ni mzee, na mzee hajaingia yuko revival. Ai, Mungu atusaidie. Position yako ni muhimu. Nasema position yako ni muhimu. If you are a lady and you are born a lady, speak like a lady. Nguruma ya nini? Ati Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ni nani? Ati ni bibi ya fulani. Na ukisikia bwana yake, haleluya, haleluya, wapendwa na wasalimia. Semeni ashindwe. Kama uko kwa position ya mama, jikubali. Nasema jikubali. Jikubali na utekeleze wajibu wako kama mama. Si ati tukikosana unatia maji mengi kwa mboga. Vipi wewe? Ati tumekosana unaweka maji mengi kwa mboga. Kabeji yenyewe ina maji. Nani alikuambia inahitaji kutiwa maji? Nasema tena hiyo maana mtaki kusikia. Mtaka Holy Ghost and financial breakthrough. Nasema cabbage yenyewe ina maji mengi na haifai kuwekwa maji. Tukikosana si usitie maji mengi. Life must continue. Maana mtu ametambua position yake. Na the same for a man, atambue position yake. Position ya mwanaume ni kuprovide. Position ya mwanaume ni kipochi. Wacha kubeba kipochi na kitambulisho ya Kenya. Beba kipochi na pesa. Come on. Najua hiyo hamwezi sema amen. Na siko hapa kusikia amen. Hapana bwana, niko hapa nikuachie message. Ubebe uache, potelea mbali. Mwanaume akiwa kwa position yake, kipochi ni pesa. Ni pesa. Wacha kutegemea mshahara wa mama. Ati umepata ngapi safari hii? Ni wewe ujiulize una ngapi. Naona wadada ndio wanafurahia kuonyesha kuna mambo bishop hajajua. Wanaume wa hii kanisa wanafinyilia wadada. Hawawezi furahia bure. Hiyo ni sawa na kuniambia mhubiri semea hapo hapo. We can settle there for today. Maana hapo ndio kuna marasmas. Hallelujah. Hallelujah. Wakati umediscover your position, uingilii position ya mwingine. And a good leader, a good father, a good husband ashindani na walio chini yake. You are always proud of your position. Yeah. Unafurahia ya kwamba mahali nilipo na mahali walipo hawa, mimi ni baba, mimi ni kiongozi wao, mimi ni wa jamii hii. Blessed be the name of the Lord. Ukitaka kusikia sauti ya Mungu, lazima uwe tayari kuitii wakati inaongea katika gharama yoyote. Kitabu cha Jeremiah 29:12, then you will call upon me and go and pray to me, and I will listen to you, and you will seek me and find me. Mutaniita nyinyi wenyewe, mutaniita, mutasali, mutaomba, na mimi nitawasikiliza. Wakati munanitafuta mutanipata. God speaks even today. Na ananena na wale wako tayari kusikia at any cost. One day pakawa na mwanaume mtumishi wa Mungu anaitwa Samuel. Samuel akatumwa aende kwa nyumba ya Jesse kwa sababu kuna mtu ambaye Mungu amejichagulia. Akaambiwa, go there, anoint a man I have chosen. Anoint a man, roho yangu imependezwa naye. Samuel akaja all the way kufika katika nyumba ya Jesse. Jesse was in the house. Akakumbana na mtumishi wa Mungu. Akamwambia, nimekuja hapa na mission. Haleluya. Nimeletwa hapa na kazi. Nimekuja kutia mafuta one of your sons. Akatoa watoto ambao si wale Mungu amechagua. I'm just cutting my story short from the Bible. Akaleta wale ambao physically they were fit. Physically they were fit. Kama ni kimombo walikuwa shwari. Kama ni afya walikuwa shwari. Kama ni nini walikuwa shwari. Lakini Mungu hakuchagua kwa wale wako shwari. Mungu anaangalianga kwa wale wanaofikiria hawafai kutumika. You cannot run away from your calling. You cannot. Kuna mtu alijaribu kukimbia mwito wake anaitwa Jonah. And you know what happened in the Bible. You cannot run away from your calling. Nasema tena, no one can run away from their calling. Mungu akishakuchagua ametengeneza njia ya vile utafika katika position. Maana Mungu ana respect wakati wewe unatambua position yako. Haleluya. Pembe ilipoinuliwa, kijana wa kwanza aliletwa. Alionekana amebeba vyuma. Alionekana ndio anafaa kuwa reverend. Alionekana ndio anafaa kuwa mfalme, lakini pembe ikakataa. Mungu akikataa amekataa, kwa sababu position yako haiwezi chukuliwa. Ikishahifadhiwa ni yako, no one can take it away. Nasema no one can take it away. Nasema tena, no one can take it away. Unaweza kuwa house girl today, but your day is coming. Your day is coming. Your day is coming. Don't be disappointed. Hadi kwa sababu miaka yote umejaribu kuamka ukalemewa. Kuna kitu Mungu ametayarisha. Na wakati mwingine tunapitia mambo kwa sababu ya kutayarishwa. I said kutayarishwa. Kuna watu wanaweza kaa katika maisha ya maswali na kujiuliza, nimekuwa kanisani miaka yote. I have been a faithful servant in the church. Nimetumika kanisani miaka yote. Why am I still serving katika nyumba ya biashara niliyoajiriwa? Can't I have my own business? You are there for a reason and a purpose. Your day is coming. I say your day is coming. Your day is coming. Kama Mungu ametenga position yako, no one will get away with it. No one will get away with it. Hakuna mtu atachukua na aende nayo. Hakuna. Watajaribu lakini hawataweza. Waliletwa vijana tano mbele ya Samuel. Wakaja wakasimama trying to occupy the position ya David. Lakini Mungu akakataa. Si niseme jioni ya leo kuna mtu anatetewa. Jioni ya leo kuna mtu anatetewa. Sijui kama ni ministry yako, sijui kama ni family yako, sijui kama ni ushirika wako, sijui kama ni relationship ile uko nayo, sijui kama ni business ile uko nayo. Bwana amenituma niambie mtu mmoja ama wawili, position yako itabaki kuwa yako. No one will go with it. Hakuna atakayechukua. Lakini sikiliza, they will try. They will try. Na wao kujaribu, Mungu atakubali. Nasema they will try, lakini hawatafika kamba ya mwisho, kwa sababu hawajaruhusiwa kufika kamba ya mwisho. There is always a line Mungu huchora, a boundary line ambayo anasema you cannot cross over beyond this point. You remember the life of Job? Ayubu alipokuwa anapitia yale alipitia, Mungu alimwambia shetani, nenda ufanye yale umesema, lakini roho yake achana nayo. There is always kuna boundary line Mungu amechora, anasema they can try but they cannot cross over this boundary line. Hallelujah. Watajaribu wakuite majina, watajaribu wakuite majina, watajaribu wachukue birthright yako, lakini hawata cross ile laini Mungu ameweka. Manake ile laini inavuka watu wawili peke yake, inavuka Mungu na wewe uliochaguliwa. The third other person hawezi vuka. Somebody say amen. Pembe ikakataa.
Mtoto wa kwanza, pembe ikakataa mtoto wa pili, pembe ikakataa mtoto wa tatu. Walipomalizika wale, Jese ameweka mbele ya Samuel. Samuel akauliza, are these the only children that you have? Come on. Hiyo ni ishara ya kusema the eyes of God are searching. Macho ya Mungu yanatafuta. Unajua ni kwa nini tuko katika ibada hii? Kwa sababu macho ya Mungu yanatafuta. Macho ya Mungu yanatafuta. Na leo kuna mtu ataondoka kama ameonekana. You are not walking out of that door vile ulivyoingia. Utatoka kama umeonekana. Mimi nitatoka kama nimeonekana. Hatutoki vile tuliingia. Hapana bwana. Maandiko inasema Samueli akauliza, kwani hawa ndio watoto ambaye wewe uko nao? Wale wanaopigania your position wakuweke kichakani ili usitambulike, ili usijulikane, ili usionekane, ili kipawa chako kisiangaze. Hao ndio Mungu atatumia waseme tunajua location ya mahali tulimficha and we are going for that person. Don't worry about your enemies. Don't worry about those who are fighting your faith. Don't worry about those who are against you. Wacha kuwa na wasiwasi. Kaa ukijua position. Wale waliokuweka kichakani. Let me ask you, my brothers and sisters. Wewe ni Jese, wewe ni baba na uko na watoto sita na kumekuja nabii kuanoint. Mbona usiseme kabla uanoint hawa, wacha kuna mwingine tumlete tuwe na ibada ya pamoja? Don't you care about your last born? Don't you care about your last eh? Yaani ujali hata yule wa mwisho. Hiyo ni kuonyesha kuna karata inachezwa ya nafasi ya mtu inyakuliwe, lakini Mungu akikataa, hata anayecheza karata ni bure. Nasema ni bure. Huyo huyo mzee ndio alisema wacha, tunajua location. Let me tell you, my brothers and sisters, wale waliokutesa wanajua location yako na ndio watatumika kuja kukuambia toka katika kichaka. Actually, that is another message. Get out of from the bush. Toka katika kichaka, because the anointing is waiting for you. Your position is waiting for you. Your miracle is waiting for you. Get out of the bush. Kichakani ni pale mahali watu walikupeleka, enda ukachunge, na ukaenda because you are obedient. Ulienda maana wewe ni mtiifu, au kuenda kwa sababu ulilazimishwa. Ulienda kwa sababu wewe ni obedient person. Ukaenda, kumbe anayekutuma anaweza kuwa na lengo tofauti, lakini ujumbe ukaja, get out from the bush, toka kichakani. Naambia mtu jioni ya leo, toka kichakani. Anointing inakungojea. Hakuna anaweza chukua mafuta yako, hakuna anaweza chukua baraka yako, hakuna anaweza chukua mali yako, hakuna anayeweza kuchukua plot yako. Get out from the bush. Maana ya kutoka kichakani ni kugeuza vile unavyofikiria. Change your way of thinking. Wacha kupigana vita vidogo vidogo. Vita ni vya Bwana. Blessed be the name of the Lord. Akatumaniwa mtu, akaenda akamwambia unahitajika, na huyo mtu nataka nimweke kwa nafasi ya malaika. An angel has been sent to you today. Malaika ametumwa aje akuambie your ministry is ready. Your ministry is ready. Ile biashara uliyokuwa unapanga kuanza hivi sasa imeshaiva. Kuna clients wanakuja, kuna wafanyabiashara wanakuja, kuna pesa inakungojea. Get out of the bush, uende katika mahali pako. Na kijana akainuka, akainuka, akaenda. Alipofika ama alipokaribia, roho ya Mungu, roho wa Mungu akanena ndani ya mtumishi wake, akamwambia, this is the man. Glory to God. This is the man. Nataka hii neno ingie katika roho yako. You are that chosen person. Nasema you are that chosen person. Despite hizi challenges umepitia, you are that chosen person. Wewe ndio yule uliochaguliwa. Mbingu ika witness. This is the man. Arise and anointing. Pembe ilikataa kwa sababu kuna mtu wa sawa hayuko kwa ofisi yake. Pembe ilikataa maana kuna mtu wa sawa atekelezi wajibu wake. Pembe ilikataa. Anointing is not for watu ambao ni wa kiburi. Anointing ni ya watumishi. You cannot receive the anointing kama haujapokea mwito. You cannot receive the anointing kama hujapokea mwito. Saa ingine nasikia watu wakisema naomba Bwana nipake mafuta. Hii si Vaseline. Hii si diesel. Hii si petrol. Bwana nitie mafuta. If you are praying those kind of prayers, wacha ujinga. Geukia jirani yako mwambie wacha ujinga. Usubuhi na mapema kanisani umeshika microphone. Unatumia betri za kanisa bure, unatumia stima bure, na vile stima imeenda juu sana. Unaomba maombi hayaeleweki. Oh Lord, oh Lord, nipatie mafuta, anoint me Lord. Anoint for what? Anointing. Anointing ni kwa watu wenye mwito. If you have not accepted the calling, you cannot be anointed. Hamtaki kusikia kizungu, wacha niseme Giriama. Namba, mnansikira. Alikwe, mnansikira. Ni namba. Haya mafuta naongea sasa Kiswahili. Hayatiwi watu ambao wamekataa mwito. You have to accept the calling. Na hii sio ya wahubiri, hii pia kwa washirika. Lazima ukubali kuwa mtumishi. Ingia alfajiri na mapema, safisha nyumba ya Mungu, panga viti, hakikisha the house of God is in order. Kama vile tumekunywa kachai pale na keki. Mungu abariki wale wadada wawili wametupatia na hatujamaliza, tutarudi kule tena, si ndio? Hallelujah! Glory to the name of the Lord. If you want to receive the anointing, accept the calling. Accept the calling. Ukishaingia kwa mlango huu wa kanisa, wewe si daktari, wewe si PhD uko nayo, wewe sijui ni nani. You are a child of the Most High God. And when you accept that you are a child, ni sawa na kuaccept mwito. Maana mtoto hutumwa na akaenda bila kuuliza maswali. Mtoto huambiwa go bring that, na akaenda bila kuuliza maswali. Na hao ndio wanapata upako. Mfanyikazi wa nyumba yako upata ajira yake na mshahara wake kwa sababu ya utiifu. Akiambiwa fanya hivi anafanya, akiambiwa fanya vile anafanya. Ukiangalia watoto walio kwa nyumba yako mwisho wa mwezi hauwalipi mishahara kwa sababu aliyekusikia ni yule ulimuita mtumishi. Anointing is for those who have accepted the calling of God into their lives. Ukishakubali ule mwito, na kukubali mwito ni kusema nini? I am getting out, I'm coming out from the bush. Daudi akatoka kichakani, anasema someone is calling me. Yeah. Unaambiwa twende nyumbani, kuna mgeni amekuja na amesema akukaliki leo. Sinitangaze kwa anga yako jioni ya leo ya kwamba hakutakalika. Bamburi yote hakutakalika, Kisauni yote hakutakalika, Mombasa yote hakutakalika, Nairobi yote hakutakalika, until your position is restored back to you. Hey. Last week tuliitwa katika Bishop Margaret Wanjiru is our Secretary General. Tukiwa na executive meeting, I'm among the executive members. Tukiitwa katika meeting, sisi tulichelewa pale airport. Tukaambiwa tupigwe fine ya 5,000. Jameni, kaifafa. 5,000. 5,000 hiyo si ni chakula ya mhubiri. 5,000 si ni chakula ya watoto. Sasa tukiwa pale mimi nikasema hii ni mambo ya upuzi. Wakati wao wanatuchelewesha hawatupatii hata biskuti. Wakati wao wanatuchelewesha hawaturegeshei. Lakini sisi tumechelewa tupigwe penalty. Tukapigiwa simu kutoka Nairobi. Tukaambiwa hii mkutano haiwezi endelea kama nyinyi executive wawili hamuko hapa. Lazima mkuje. Tukaambia tumekwama. Tumekwama unless God intervene. I'm telling you, kujua position yako ni mzuri. Position yako ni kitu cha maana. Rudi katika nafasi Mungu amekuweka. If you want to walk under the anointing, you want to operate under the anointing, accept your calling. The calling to serve. They are calling to humble. The calling to deliver services. Eh? Si hata upakwe mafuta ukiingia kwa lift uangushe watu. Tumechoka na kuangushwa. If that is what you are crying to God, upewe mafuta ya kutuangusha, utaanguka wewe na familia yako. And it is so funny ati wewe unaanguka na familia yako. Watu wanaona mna joke. Eh? Mna joke. Anointing is not for, si ya kuangusha watu chini.
Anointing ni ya watu ambao wana mzigo wa kuitikia mwito wa Mungu. Si mtu aseme amen. Nasema mtu aseme amen. Nasema mtu aseme amen. Kusikia sauti ya Mungu is about choices. You have to make a decision. Hello? That is key number 2. You got to decide ya kwamba I want to hear God speaking to me. Nataka nisikie Mungu akinena na mimi. Kusikia sauti ya Mungu ni juu ya chaguo. Lazima uamue. Lazima useme hii wiki na hii masaa nimejitenga kwa lengo na kusudi la kumsikia Bwana. You must make a choice to hear the voice of God. Spiritual matters zinajali sana na zile decisions ambazo tunafanya. Spiritual matters, mambo yote ya kiroho yanajalisha sana na yale maamuzi tunayoyafanya. Kitabu cha Methali chapter number 3 and verse number 5. Maandiko inasema, in all your ways, in all your ways acknowledge him, that is God. Acknowledge God and he will make straight your paths. That is Proverbs chapter number 3 in verse number 5. In all your ways, katika njia zako zote. Na maandiko ikisema katika njia zako zote, inamaanisha usianze chochote bila Mungu kuanzisha. Usianze chochote bila Mungu kuanzisha. Usianze chochote bila Mungu kuanzisha. Ukianza bila Mungu kuanzisha, utakaa katika mafichoni. Manake njia zako haziongozwi na Mungu. Lakini ukianza kwa maana Mungu ameanza, utakaa katika mwangaza ama mwengere. Maana Mungu ndiye aliyeanza. Katika njia zako zote, ziwe ni biashara, ziwe ni family, ziwe ni nini maono yako, ziwe ni huduma plans, usianze bila Mungu kukutangulia. Simeon, yes sir. Watu wanasema mimi nani? Kasema wewe, wengine wanasema wewe ni mmoja wa manabii wa kale, wengine wanasema wewe ni mwalimu, wengine wanasema, story ikabaki katika wengine na wengine na wengine. Yesu akamuuliza, but what do you really say that I am? Maana kuna watu wengi wanaosema bila kujua na kuna wale wanaokiri. Kuna tofauti ya kusema na kukiri. Kukiri ni imani inafanya kazi. Kusema, anybody can say whatever they think is right or suitable for them. Lakini kukiri, Warumi 10 anasema kwa maana ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini ndani ya moyo wako. Romans chapter number 10 inasema ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini ndani ya moyo wako ya kuwa Kristo ni Bwana, alikufa na Mungu akamfufua katika wafu, utaokoka. Confession iko na power. Confession inaachilia power. Power to create. Power to make things move. Kila siku learn to speak words of faith. Learn to speak words of faith. Blessed be the mighty name of the Lord. Jifundishe kunena neno la Bwana. Jifundishe kunena maneno ya Mungu. Jifundishe kutamka maneno ya imani, because there is power in each and every word that we speak from the scripture. Kuna uwezo na kuna nguvu. Kitabu cha Isaia 55 verse number 11. Maandiko inasema, so is my word that goes out from my mouth, it will not return to me empty. Neno ambalo linatoka katika kinywa changu. Isaia 55:11 anasema, basi neno hili halitanirudia bure, lakini litakamilisha mapendekezo yangu. Mungu ana mapendekezo. Nasema Mungu ana mapendekezo. Nasema tena, Mungu ana mapendekezo. Umekaa jioni ya leo kwa sababu Mungu ana mapendekezo, na yale mapendekezo hayatatimia pasipo neno lake kunenwa katika maisha yako. Ndio Isaia 55:11 anasema, my word that goes out from my mouth, it will not return to me empty.
But it must, or it will accomplish. It will accomplish what I desire and achieve the purpose for which I send it. Ikakamilishe kusudi na lengo ya yale niliyo yatuma. 2 Timothy chapter number 3 and verse number 16. Inasema, for all scriptures, yani maandiko yote, is God's breath or inspired. I love this scripture. Go all scripture, maandiko yote, is God's breath or inspired by God and is useful for teaching, rebuking, correcting, and training in righteousness. The word of God is power. Neno la Mungu ni power. Si useme power. Neno la Mungu ni power. Na nguvu za Mungu zina manifest katika neno lake. Nguvu za Mungu zina manifest katika nguvu za neno lake. Nguvu za Mungu zina manifest katika neno lake na linakamilisha yale Mungu amekusudia kuyakamilisha. I don't know what you are passing through today. Kile unapitia kwa maisha kinaweza kikawa kimekuwa kikwazo, kinaweza kikawa kimekuwa ndio mlima wa maisha yako, kinaweza kikawa kimekuwa pingamizi ya maisha yako. Neno la Bwana ni nguvu. Kila siku unapolikiri lile neno, linaachilia power to create, linaachilia power kusababisha mbegu ulizorusha katika mchanga wenye rutuba zikaanze kunawiri, zikaanze kuzaa matunda, zikaanze kutoa matunda ambayo ni halisi na ni mapenzi ya Mungu. Kile unachopitia leo is temporary. Hakuna mtu alijua David atakaa katika bush miaka hiyo yote. Iko siku Mungu alipanga kumtoa. Lazima kuna mtu amekaa katika bush miaka fulani. Lazima kuna mtu amekaa katika bush miezi kadhaa. You remember the paralyzed man. Yule alikaa kando ya pool kwa miaka ile yote aliyokaa pale. One time Kristo akamtokea pale. Hakuwa anatarajia. Hakuna mtu alikuwa anatarajia ya kwamba leo you will be in this service. This is God's plan. Nasema ni Mungu amepanga. Akiwa amekaa kando ya pool, analalamika na roho yake imejaa manunguniko. Haya hayafai kuwa sehemu ya watumishi wa Mungu. Malalamishi na manunguniko haifai kuwa sehemu ya watoto wa Mungu. Haifai. Wacha na kulalamika Bwana. Ukikuta kitu kanisani hakiko vile unataka, wewe fanya. Wewe fanya. Maana wewe kuwa mahali hapa ni ishara ya kwamba umekubali mwito. Wewe kuwa hapa ni ishara ya kwamba you have accepted the calling to serve. Ukiona hakuna rangi, wewe paka rangi. Ukiona hakuna nini, wewe fanya nini. Manunguniko si sehemu ya watoto wa Mungu wa nyumba ya imani. Wakati unanungunika, unajimaliza. Wacha manunguniko. Na watu wengine wananungunika kwa sababu ya unga tu. Ati unga umepanda. Nani hataki faida? Hata mimi nikiwa nauza unga nitawauzia kupoteza. Si lazima niuze 200 nipate. Blessed be the name of the Lord. Hakuna kuishi maisha ya malalamiko. Uchumi, uchumi, hapana. Tenda mapenzi ya Mungu. Toka katika manunguniko. Nasema toka katika manunguniko. There is always a way. Unaweza ukapresent your request before the Lord. Maandiko inasema katika haya yote mkaakilishe hoja zenu katika sala, si katika manunguniko, si katika kulalamika, si katika kutoa serikali makosa. Wewe njoo kwa hoja zako ziakilishe mbele za muumba wako. Nasema ziakilishe mbele ya muumba wako. Daudi alikaa katika bush, na huenda ikawa alikuwa atarajii ya kwamba kuna siku ataambiwa toka kichakani, toka katika soko isiyouza, toka katika biashara iliyokumaliza badala ya kukujenga, toka katika uchumi ulioweka imani yako na ukakuangamiza, toka katika kundi la marafiki ambao lengo lao ni kukumaliza. You need to be very careful na watu wanao surround maisha yako. Very careful. Maana si kila mtu ni rafiki.
Kuna watu nia yao na huduma yao ni kuuza huduma yako, ni kuuza ofisi yako, ni kuuza maono yako. Angalia Joseph, his own blood brother ndio walisimama wakipanga jinsi watammaliza. Your enemies are not far away from you. Your enemies are just where they are surrounding you. Wako karibu na mahali umekaa. Usitafute maadui mbali. Maadui hawako mbali. Maadui wamekuzunguka. Watch these people you call friends. Si wote ni marafiki. Kuna watu wa kuleta nyumbani wakunywe chai. Kuna watu wa kuleta nyumbani wakunywe koko. Kuna watu ya kuleta nyumbani wakunywe makahawa na mengineo milo. Lakini kuna watu wa kuleta nyumbani wapewe maji na wakimaliza waende. Don't keep them in the house. Usiamini kila mtu. I think there was a time I was ministering here na nikasema, treat everyone as a suspect. Don't trust everybody. Usiamini mtu. Hata yule anayeamini mtu, maandiko inasema amelaaniwa. So kataa kulaaniwa. Acha kutudanganya hapa, I trust you, I trust you. Trust yourself. Trust the one who has saved your soul. Usiweke imani yako kwa watu. Watu wanaweza kukupromosha. Uliza Pastor Ngugi atakwambia. Watu wanaweza wakakupromosha. Watu wanaweza wakakuangusha. Deacons can turn to be demons. Hakuna mchungaji ana anointing ya kutoa hiyo mapepo. Treat everyone as suspect. Hello. Unaona vile mnanicheki? Sawa sawa. Lakini ni vizuri kukaa chonjo. Kaa kama uko tayari kuhama. Kuna mtaa pale Chuda unaitwa Kaa Chonjo. Na ukiingia pale watu wamekaa ni kama anytime wanaweza kuondoka. Hawana vitu vya thamani kwa nyumba zao, hawanunui vitu vya gharama kwa nyumba zao. Anytime tingatinga inaweza ingia. Wamekaa chonjo. When you are in the house of faith, lazima ukae chonjo. Anybody can pass by with you na maisha yako akuangamize. Lazima ukae chonjo. Ukiona mtu anapita mpaka unamwambia, hey, brother, punguza accelerator. Punguza kuongeza mafuta. Accelerator nafikiri kwa Kiswahili ni mguu wa kuongeza mafuta. Nafikiri nilipita Kiswahili. Kuna somo moja nilikuwa naanguka nikiwa shule, lakini ajabu mtihani wa mwisho, yani nilianguka huko kote, lakini huku mwisho nikimaliza nikapata afueni. Mimi sikuwa nakubali kushindwa hata nikiwa shule. Nilipata namba 33 mara sijui ngapi. Out, hati napata ripoti imeandikwa namba 33 out of 30. 33. Sasa nimeshinda nani? Jameni, nimeshinda nani? Nafikiri Mungu alinipenda nikiwa bado sijaokoka. Nikanunua raba. Kuna raba nyingine ulikuwa ukifuta mtu hajui kama umefuta. So nikiandikiwa 33 out of 33 nafuta 3 yabaki 3. Sasa wakati wanafunzi wanaringaringa pale ati oh, number 1 ni mimi, number 2 ni mimi, na mimi nasema pia number 3. Sasa tutokea number 3 watu wawili. Mwalimu anauliza, how come? Mwakisha, what is happening? Are you number 3? Number 3 ilikuwa ni Muhammad Ali sijui ni nani, na mimi naingia pale. Maana nimefuta. Never sign for a defeat. Siku nyingine nikawekwa number 20. Nikafuta 0, ikabaki 2. Siku nyingine nikaja namba 11. Sasa hapo nikaangalia. Nikatoa 1. Ikabaki 1. Sasa kuna jamaa mmoja mjanja kuniliko. Akaja akaniambia siku hizi hatuangalii namba, tuangalia maxi. Wala. Don't be wise on your own understanding. In all your ways, acknowledge the Lord, and he will direct your paths. Katika njia zako zote, mtegemee nani? Mtegemee nani? Mtegemee nani? Lakini kuwa mwangalifu na watu unaoleta katikati ya maisha yako. Kuna watu hawaangalii ushindi ndani yako, wanaangalia failure. Na wacha nikuambie, ukitafuta makosa kwa Mwakisha yako mengi, hata naweza nikakugawanyia bila kuyatafuta.
Lakini ukitafuta mazuri utayaona. Wakati Bishop Nyaa ameniambia anataka tumuhost Mombasa, niliita wachungaji mahali. Wachache wakasema huyu si ni yule wa kuiba watoto. Tunajuaje watoto wetu wako salama? Nikamwambia mmezoea kuona makosa. Mmezoea kuona makosa. Mkitafuta makosa kwa hii church mtaona. Mkitafuta makosa kwa pastor mtaona. Mkitafuta makosa kwa washirika mtaona. Lakini mkiamua kutafuta mambo mazuri mtayaona. Joseph, his own blood brothers, walimwangalia hawakuona kitu ya thamani. Wakasema huyu mtu hawezi tutawala. Hatuwezi inamia huyu mwanaume. Tupange juu chini tummalize. Haya yote hayakufanyika. Kile kilichofanyika ni kumuuza. Nani asiyejua anointing haiuzwi? Anointing haiuzwi. Anointing haiuzwi. Ndio maana watu wamerudi kuuza maji. Maana anointing haiuzwi. Na usidanganywe kuna maji matakatifu. Haya maji ni ya mto tu. Haya maji ni yale yale yametiwa dawa tu. Hakuna matakatifu. Ati holy water. There is no holy water. Pikia chai uone kama hayatachemka. Changanya na maziwa na majani ya chai yatageuka rangi. Holy water haigeukangi maji, haigeukangi rangi. Na holy water ilitoka wakati Yesu alidungwa mishale kwa msalaba. Kulitoka maji na nini? Na damu. Haya yako uyatoa wapi? Nani kati yenu alienda mbinguni nyinyi nauliza? Nani kati yenu hapa amefika mbinguni? Do you know sisi tunakaa hapa kwa imani? Unajua sisi tunakaa hapa kwa imani. Sisi wote pamoja na mimi tunakaa hapa kwa imani. Sasa Yesu tukifika mlangoni aseme, guys, there is no heaven, please. I was just joking. Mutafanya nini? Na sisi wachungaji tushachukua sadaka. Pastor, Bishop, we will be in trouble. We will really be in trouble. Kama mimi sitakubali kurudi duniani, zile tithe nimekula, alafu niambiwe there is no heaven. Young man, go back where? I go where? Yale madeni yote ya washirika nitalipa, nani atalipa? Kwani mnafikiria tunaishi vipi? Tunaishi by the money you give on this altar. Nani aliwaambia ati hii pesa inaenda mbinguni? It doesn't go to heaven. The offering we bring on the altar is food for the men of God. Na ni lazima hiyo mjue ndio muache kuwa wagumu wa kutoa. Kitu kinachofanya washirika wasitoe vizuri ni kwa sababu hawajui zaenda wapi. Twala. Ukiona mtu anakuambia Bwana ameniita nianze huduma, ujue ako tayari kuanza kuzikula. Tunakula. Hata Pastor Ngugi niliambiwa alianza huduma, ulimfungulia kanisa. Hivi Ngugi ameanza kula. Na mtaona afya ikibadilika. Asiwaambie ati the money goes to the Lord. He is the Lord of the house. Tunakula. Bishop ana mamlaka zaidi, atakuja kueleza kwa wingi zaidi. Hii ndio kitu inafanya washirika hawatoi. Maanake hawajui aenda wapi, wanangoja Mungu achukue, hawaoni Mungu. Alafu wanaambiwa ibada imeisha, go home. Sasa wanashindwa, huyu Mungu hajakuja. Lazima ujue kutoka leo sadaka yako haiendi mbinguni. Sadaka yako inaondoka na kasisi, padri. Na hiyo inafaa mutoe zaidi ya sadaka. Kuna sadaka na kuna ya shukrani na kuna appreciation na kuna kusalimia mtu wa Mungu. Mbona mnanicheki hivi? We must tell you the truth. Wacheni kutumaliza bwana. Mtu kama mimi mnataka nikule nini? Niliambia juzi washirika wangu kule, watu wanasema mtumishi wa Mungu, we want to believe God together with you for what? At prayer and fasting for 30 days. 30 days. Mwakisha 30 days. Do you want to take my ministry? Do you want to take over my ministry? Niliambia wazee wa kanisa mtafunga nyinyi. Haiwezekani. Msiniletee hapa. Nikiitwa hamkuwa, mnajuaje nilifunga huko? At man of God you will be the line, front line. Front line na njaa. Nyinyi kaeni mbele. Kaeni mbele. Mtu wa Mungu akae upande huu mwingine. Ainuliwe mikono. Hii kitu ya kufunga si kila mtu tunafungia. Mimi hata sijui ni lini nilifungia watu. Hasa nafungia watu wengine wana mwili kuniliko. Mtu mzima anakuja pale mbele ya madhabahu.
Ananiambia, mtu wa Mungu, pray and fast for me. Nikizipata I will remember you. Ai, ai, ai. Kuna watu kanisani wanaitwa intercessors. Negotiate with them. If they can accept your offer ya kwenda maandamano ya kukataa kula, well and good. Lakini for men of God, men of God, fasting ya watumishi wa Mungu inaongozwa na Roho wa Mungu. Hatufungi kwa sababu umepigwa na bwana yako. Pastor, omba kufunga na kufungua na kufunga kwa sababu bwana wangu siku hizi amegeuka ananichapa. Tutakuita wewe tukuulize mdomo wako ukoje. Futa ile lips, ni lipstick ama ni charcoal lips? Ile inaitwaje ile? Ni lipstick. Futa hii na uangalie ulimi wako. Ukipigwa si shetani. Kuna matamshi yanatoka kwa ulimi wako mchafu. Hiyo si mambo ya mimi nifunge. Pastor, pray and fast for what? Napigwa. My friend, hata nikafunga utapigwa. Geuza ulimi. Geuza ulimi. Ita bwana yako majina mazuri kama vile nimesikia bishop akiitwa pale. Mpaka nimekuwa jealous. Nimesikia wivu. Jamani, na mnaniumiza, lakini Mungu wa mbinguni anayeona kwa siri atajibu kwa uwazi. I love this couple. Hawa ni marafiki zangu na mimi kwao ni kama mtoto wao. I love Bishop Nyaa and the family. Hata juzi nimekuwa huko kwao bila appointment na nikakula kuku ya kienyeji na ingine nikapakishiwa nikabeba. Yaani mama, you are good. Mama, you are good. Na nyinyi mnafanya kazi mzuri. Blessed be the name of the Lord. Angalia usemi wako. Mpaka leo mimi nasikianga bibi ya Bishop anamuitanga honey pale, honey. Na unajua kuna watu wakikosana, unasikia wazungu hufanya hivyo. Mzungu atakikosana na bwana yake, unasikia honey, I'm not happy about what you are doing to me. Honey, please, please honey, calm down. Lakini njoo Kenya. Hapa Bamburi peke yake. Kosana na mlumeo, usikie yale utaambiwa. Sasa ni nini unanifanyia? Mazee, mazee. Mzee anaitwa mazee. Na huyo mzee kanisani ni mtumishi wa Mungu. Anaitwa mazee. Mungu atusaidie na hawa wanawake tumepewa. Ni wazuri na hatuwezi bila wao. Lakini Mungu atusaidie. Hata Biblia inasema tukae na wao kwa akili. Maombi haiwezekani. Biblia inasema kaeni na hawa kina nani wanawake kwa akili. Si ndio my brother? Tukae na wao. Wewe ulioa manga unajua. Tukae na wao kwa akili. Lakini bishop huyu ndugu alinicheza siasa karata nyingine kali sana. Ndio unaona kwa muda mrefu sikukuja kuhubiri hapa. I was healing my wounds. Uko na mke mzuri. Lakini maandiko yanasema tukae na wao kwa akili. Maana yake prayer does not work there. Ati oh, rakaba kashandaraba baba, bibi atabadilika kuwa mbaya.